Maafisa 12 wa kitengo kilichovunjiliwa mbali cha DCI Special Service Unit hii leo wameachiliwa kwa dhamana ya kibinafsi, huku mahakama ikiwaamrisha kufuata maagizo yaliyowekwa au watarejeshwa gerezani walikokuwa rumande. Mahakama ya Kiambu iliwaachilia huru japo kwa masharti ya wao kufika katika makao makuu ya DCI panapohitajika bila kukosa, na wala hawatarajiwi kuingilia uchunguzi dhidi ya mashtaka yanayowakabili kwa njia yoyote. Wanne kati ya 12 hao walikamatwa tarehe 30 wiki hii na kuleta idadi ya jumla hadi maafisa 13 wa kitengo hicho cha SSU ambacho kilibuniwa na aliyekuwa mkurugenzi wa DCI George Kinoti mwaka 2018 ili kukabiliana na uhalifu mijini. Kundi hilo limehusishwa na visa vya mauaji na kupotea kwa watu. Rais William Ruto aliamrisha kuvunjwa kwa kitengo hicho ambacho alitaja kilitumiwa kutekeleza mauaji ya watu ambao miili yao ilitupwa misituni na kwenye mto Yala na nyinginezo katika kaunti za Kiambu, Murang'a na Machakos.
On the grounds that they should adhere to the court order and allow themselves and avail themselves to have their DNA, to have DNA testing at the government chemist, because it appears that the National Forensic Laboratory is not yet in operation.
The four who joined the 12 disciples to form the 12 disciples have also been released. It is a great honor for the National Police Service and to thank the defense team for having stood firm behind the SSU unit that they are innocent. We still stand firm that they are innocent and they will go for a DNA testing when, as and when we agree. We have postponed the matter towards January 16, so that they reunite with their family, they enjoy their Christmas with their family, and that is the respect of the rule of the law.